Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu fadli salati dhuha, mlango huu wa fadhila ya sala ya dhuha. Naam. Wa bayani aqaliha, na ubainifu uchache wa sala ya dhuha, wa huwa rak'atani, nayo raka mbili. Wa akthariha, na wingi wake, wa huwa thamanu ala ma sahahu almusannif fi almajmu'i wa tahqiqi taban lima alayhi alaktharun. Na wingi wake ni rakaa nane kwa wale ambao alifanya tashihi kwa fanya sahihi tashihi mkufunzi al-Imam Nawawi rahimahullah katika kitabu chake cha Majmu' sherehe ya Al-Muhadhab cha Abu Ishaq Ash-Shirazi, wa tahqiq taban lima alayhi al-aktharun, aliyokufuata kwa ambayo juu yake wako wengi wameendea kwamba kusema wengi wa sala dhuha ni rakaa nane. Wa dhahiru siyaqihi huna almailu ilayhi, na dhahiri ya mtungo wa mwenye kitabu hichi cha Dalilu, mwenye hii hapa, mwenye hii Riyadhus Salihina pia kienda kwa hivyo hivyo kwamba wingi wake rakaa nane Imam Nawawi. Waqila ithnata asharata, wengine sema wingi wake rakaa 12. Wajara alayhi fil minhaji, na minhaji kenda hivyo, lihadithin dhaifin fihi, lihadithi dhaifin fihi, kwa hadithi ilikuwa dhaifu. Na katika Raudha pia kitabu cha Imamu Nawawi, Raudhatu Talibin, Raudhatu Ar-Raudha wa wayu'malu bihi fi mithli dhalika hatta tasiha niyata duha biziyadati ala thaman, na pia hufanyiwa amali mfano hiyo ili kwa ajili ya kusihi nia ya sala duha kwa kuzidisha juu ya nane, rakaa nane mpaka kufika rakaa 12. Wameafikiana Sheikh Ibn Hajar Al-Haytami na Imamu Ramli kwamba ubora wa raka za duha ni rakaa nane, lakini Sheikh Ibn Hajar nakumbuka kama akasema ni rakaa 12 ndio wingi wake, na Imam Ramli anasema rakaa nane. Sheikh Ibn Hajar rakaa 12, Imam Ramli rakaa nane. Basi wa bayani aqaliha wa akthariha wa awsatiha, na katikati yake hizo sala za duha, hiyo sala duha, wa huwa arba'atu, ni rakaa nne. Uchache wake rakaa mbili, wingi wake rakaa nane, uchache katikati yake rakaa nne. Walhathi ala almuhafadhati alaiha, na pia mlango huu juu ya kuhimiza juu ya kudumu na hii swala ya duha, mtu aihifadhi asiiwache. Kwa sababu gani? Liadhimi thawabiha, kwa sababu ya wingi au ukubwa wa thawabu zake, wa mazidi fadliha, na fadhila zake nyingi. Alati ba'dhuhu fil bab, ambazo baadhi yake inakuja katika mlango tulionao. Qala Zainu al-Iraqi rahimahullah, amesema huyu, wa mimma alqahu ash-shaytanu fi adhhani ba'd al-amma, na katika anayatupa sheitani katika masikio, katika akili mabongo, katika mabongo akili za hawa watu wanakuwa ama watu wasijishughulishe na kusoma. Ana man salla duha, kwamba mwenye kusali duha, thumma tarakaha, kisha kawacha kusali duha. Mtu alikuwa anasali duha kisha kawacha, amia, atapata upofu. Shetani ambabesha mtu. Sasa mtu anaweza kusema do, si bora siswali kabisa, nikija nikaswali kisha nikawacha ndio kupata upofu mimi. Katika wasiwasi aliofanya shetani kumtia binadamu.
Wa hadhihi la asla lahu, aina asli. Zain al-Iraqi rahimahullah asema imamu, la hadha la asla lahu min kitabi wala sunna, hamna asli katika Qur'an wala katika hadithi kwamba mtu akiswali dhuha kisha kaja akawacha atapata upofu. Wa inma qasada bihi man'ahum min husuli hadha al-ajri al-azim, shetani kaleta kitimbi hiki maksudi kuwazuia watu wasipate malipo haya makubwa, kwamba ukitaka kuswali itakuja mambo yenyewe ndio haya, nikija nikawacha nitapata upofu mimi, na anataka kupoteza macho kila mtu anataka aone. Basi haikusihi, ni habari za uongo hizo. Mtu anaweza akasikia pengine midomoni mwa watu ni uongo, ni shetani, katupa shetani majambo haya. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, natokana bwana Abi Huraira bwana Abdurrahman bin Sakhrin, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qal, amesema awsani khalili sallallahu alayhi wa sallam bisiyami thalathati ayami min kulli shahrin wa rak'atay dhuha wa an utira qabla an arquda, muttafaqun alayh. Abi Huraira radhiallahu anhu anasema amenusia khalili, bui wangu, mpenzi wangu mkubwa, sallallahu alaihi wasallam, rehema za Mwenyezi Mungu juu yake na hali zake na amani, yani ni Mtume sallam, amenusia bisiyami thalathati ayamin, kufunga mimi siku tatu, min kulli shahri, kila mwezi nifunge siku tatu wa rak'atai dhuha, na rakaa mbili za dhuha. Tazama Mtume sana, mpa mtu dozi ndogo isikusumbue wewe. Lakini leo watu bana watampa mtu manyaradi, jua kitabu cha nini, ama sio karibu wewe, jitahidi kila siku kisome mwanzo mpaka mwisho. Mukhlibano najua, jaribu kusoma nyaradi zako ndani robo kitabu Qur'ani, soma, jaribu kila siku kusoma juzu tatu. Yeye kitu afanye chochote, anaambia watu afanya mambo haya. La ilaha illa Allah, soma 1000, sijui msalie mtume sijui mara 10,000. Mambo yote kweli zote za fadhila, lakini mara nyingine watu wanatia chumvi zao. Hakuna kokote ndani ya vitabu wala kama akasema mwanachuoni mkubwa wa kutegemewa, mtu anazoea mwenyewe tu, anatoa dozi mwenyewe. Haya, alafu akamwambia na rakaa mbili za dhuha, wa an utira qabla an arquda, pia amenambia amenusia ni swali witri kabla ya kulala, kabla an arquda, kabla ya kulala. Muttafaqun alayhi, hadithi ipokelewa na Bukhari na Muslim. Hadithi ipokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema awsani khalili sallallahu alaihi wasallam, amenusia mimi bui wangu, yani mpenzi wangu sallallahu alaihi wasallam, fi ta'biri bi khalili, katika hii kufasiri au kutamka ni neno la khalili, imaun ni kuashiria ila ahli ihtimami kuendelea kufanya hima bishani hadhi salati, kwa sani, kwa jambo kubwa la sala hii ya duha. Kusema ni khalili, lianna shana alkhalili, kwa sababu shani ya jambo la mtu khalili, mtu alikuwa kipenzi chake, alitinau binafi man yukhaliluhu, ni kujipotelea, maana kujishughulisha na jambo ambalo litamnufaisha yule ambaye anafanya naye wa mwandani wake. Wala yunafi ta'biru bidhalika hadith law kuntu muttakhidha khalilan ghayra rabbi latakhadhtu Aba Bakrin khalila. Wala ipingane na hadithi katika tafsiri hii na hadithi hii ambayo inasema hii ya Mtume sallam. Mtume sallam kasema lau kuntu muttakhidha khalilan ghayra rabbi, lau ningekuwa mimi mwenye kumfanya mtu bui, rafiki mkubwa mwandani wangu asiyokuwa Mola wangu, latakhadhtu Aba Bakrin khalila, ningemfanya Abu Bakrin khalili. Lakini Mtume sallam kamfanya bui wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo ni Habibu Rahman. Alhadith, hadithi hiyo, lianna almumtania ittikhadhu sallallahu alayhi wasallam ghayra rabbi khalila la ittikhadhu ghayrihi lahu sallallahu alayhi wasallam khalila. Lilozuiliwa hapa, lenye kuzuia hapa, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam kumtafuta mtu akamfanya khalila asiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu mwingine kumfanya mtume kwamba ndo khalili wake haijazuiliwa hiyo. Wewe ukasia ukawa ni mkweli ndani mwako, sasa mimi mtume ndo khalili wangu, na ukawa kweli umemfanya ndo bui wako, rafiki yako mkubwa, kuna mwingine mpenzi zaidi kuliko Mtume sallam, yatakubalika maneno yako hayo. Tunafahamiana eh? Naam.
Pia bisiyami thalathati ayami min kulli shahr, kufunga siku tatu kila mwezi, liyakuna kasiyami dahari, ili kuwa kama amefunga mtu mwezi mwaka mzima, kulihi, kama mwaka mzima, kama jaa kadhalika fi hadithi Ibn Umar, kama ilivyokuja hiyo katika hadithi ya Ibn Umar. Kwa sababu ukifunga siku moja kama umefunga siku 10, moja kwa 10, si ndio? Hasana moja kwa 10. Ukifunga siku tatu katika mwezi kama umefunga mwezi mzima, na ikiwa kila mwezi unafanya hivyo basi itakuwa kama ulifunga mwaka, ndio maana yake. Tayib. Halafu akasema warakaatai dhuha, na rakaa mbili za dhuha. Kanuseni sali rakaa mbili za dhuha, alladhaini, ambazo huma aqallu ma yahsulu bihi salati, ndio uchache ambao unapatikana kwa uchache kama sala ya dhuha. Kisha rakaa mbili za dhuha basi umetimiza, umeswali dhuha wewe. Wa an utira, jambo la tatu pia ameniamrisha, amenihusia kuswali mi ai usalli alwitra, sali witri. Walam yadhkur fi adadan, wala kumtajia idadi, yani hakutaja idadi Ibn Anas, kama kablahu kaannahu tafannun fi ta'bir. Chini hapa anasema tafannun huna ghairu dhahir, hii tafannun iliyotajwa hapa basi sio kama haikuwa dhahir, lakini wadhahiri iliyokuwa dhahiri annahu lam yadhkur adadan, hakutaja idadi, liyashmul, ili ipate kukusanya aqalla alwitr, uchache wa witri, wa awsatahu, na katikati ya witri, wa aktharahu, na wingi wake. Mtu anaweza kuswali 3, 5, 7, 11, 9, anaweza kuswali sawa eh? Na kanusani swali witri, haikutajwa idadi. Muttafaqu qabla an arqula, kabla ya kulala. Wadhalika ihtiyatun, na hiyo kwamba uswali witri kabla ya kulala ni hiyo ni kutoka shakani, lianna qad la yaqumu lahu fayafutu, kwa sababu huenda akawa asisimame mtu baada ya kulala, asiamke tena mpaka alfajiri kaingia, kama imemfutu sala ya witri kaikosa. Wala yunafi hadha hadith, wala haikanyiki hadithi hii ika maneno hayo kwamba ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, kwamba jalieni mwishoni mwa sala yenu usiku kwamba ni sala witri, haipangani na hii. Li'annahu liman wathiqa biyaqadhatihi, kwa yule ambaye alikuwa anaaminisha kwamba atazindukana, atainuka hina idhin, wakati huo, biadati, kwa desturi yake, mtu ana desturi ya kuinuka, basi ajalie sala yake ya mwisho ni witri, usiku mwingi kwa kiinuka. Au biiqadhi ahadin lahu, au kwa kumwamsha mtu mwingine akamwamsha yeye, kama sati fi kalami, kama kuja katika maneno yake. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Kama siku hizi kuna munaba hizi simu na kuamsha saa zile za kengele, au kuna mtu anainuka anakuja kuamsha, au kuna msikiti unaadhini adhana siku zote bidhabti saa kadhaa kabla alfajiri, wewe unapenda kusikia adhana ile unainuka hapo, sawa. Hadithi imekwisha hapo. Faida hadithi hii fi istihbabu wasiyati ahli alkhairi walfadli liman hamma dunahum. Naam, kuna kipande kinaendelea. Wal itaru, na hii witri kabla nomi, maana kusali witri kabla kulala. Inma hakika si lingine, yustahabu, inapendekezwa, liman la yathiqu bil istiqadhi akhira al-layli, kwa yule ambaye asiyejiaminisha, asiamini kwamba yeye atainuka mwishoni mwa usiku, basi inapendekezwa mtu aswali witri kabla kulala. Sawa eh? Shajijua mimi siinuki, basi swali kabla kulala. Fa in wathiqa, akiaminisha kwamba atainuka mwisho wa usiku, fa akhiru layli afdalu, kuswali mwisho wa usiku ni bora. Sawa eh? Tayib. Anasema faida hadithi fi istihbabu wasiyati ahli alkhair wal fadl liman hum dunahum. Hii inapendekezwa kuwahusia watu wa kheri na watu waliokuwa watukufu, kuwahusia wale ambao hao watu kama hao duna ambao chini yao, kama Mtume salam kumhusia Abu Huraira. Napendekezwa mtu anajiona na hadhi na nini, anaona mtu yuko chini anajishughulisha na ibada, lakini kama hana mwelekeo, basi amwelekeze katika kufanya ibada, amfanyie njia nyepesi isiwe tabu, kama Mtume sana alivyomfanyia Bwana Abu Huraira, ambia wewe sali witri kabla hujalala, yote mepesi haya, sali dhuha rakaa mbili tu kila siku, naam, nafunga siku tatu tu katika kila mwezi. Ukifunga siku tatu kila mwezi, wewe upata faida kubwa, khairi kubwa inapatikana, kama ulifunga mwaka mzima, siku moja kwa 10, na siku tatu hizo unaweza kupiga jiwe moja ndege wawili.
Ukazifunga ndani ya ayyamul bidhi, siku nyeupe zile, mwezi 13, 14, 15, ukawa umefunga ayyamul bidhi na ukawa umekusudia kuzifunga siku tatu alizosema Mtume sallam katika kila mwezi. Sisi tupo au ukafunga ayamu suri, siku nyeusi, mwezi 28, 29, 30. Ukiandama 9, 20, mwezi mosi unafunga siku tatu, unazimia vile vile kama walivyotuambia watu tasawuf, eh? Na kwa hajapotea sababu iko pale pale. Au unafunga zile siku tukufu tusoma nyuma kule kwenye hadithi kule, nazikumbuka, tutarudi basi, mtu atatazama kule, sijui Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, mfano ziko zile siku tatu nyingine akifunga Mtume na sallam, au Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa, kama hivyo. Ala kulli hal, siku tatu anaweza pia kazichanganya katika siku hizo hizo pia, akakusudia kufunga siku tatu ndani ya mwezi, akafunga ndani ya Jumatatu, kisha Jumaa Alhamisi, akitaka na Ijumaa kufunga ni bora, lakini mtu asifunge Ijumaa peke yake na fadhila zake. Akifunga mtu Ijumaa afunge na Alhamisi au Ijumaa na Jumamosi. Kama jana imeanguka hii siku ya Miraj, kama amefunga na Alhamisi au amefunga na kama leo Jumamosi. Tayeb. Kwa sababu kufunga Ijumaa peke yake karaha, na kufunga Jumamosi peke yake karaha, na kufunga Jumapili peke yake karaha. Kwa hivyo ukiepuka karaha utapata thawabu za kuepuka karaha. Wa fa'ilul makruhi lam yu'adhabi bal in yakufa limtithali yuthabi, mwenye kufanya jambo la karaha haadhibiwi, lakini akijiepusha, akijizuilia kwa sababu ya kufuata sheria kwamba ili karaha mimi sifanyi kwa sababu sheria inasema karaha, yuthabi, atapewa thawabu. Tupo haiwi tu bure bure tu umefanya tu basi. Haya, pia katika hadithi hii wafihi shafaqatu nabii sallallahu alayhi wasallam wa rahmatuhu bidhuafa, huruma na rehema zake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu walikuwa wanyonge katika umma wake, min ummati, katika umma wake. Wa fi ndani hadithi hii istihbabu siyami thalathati ayami min kulli shahrin wal mudawamati ala salati dhuha, inapendekeza mtu kudumu kuswali kufunga siku tatu katika kila mwezi na kudumu kuswali sala dhuha, wa salati alwitri, na sala witri, kabla naumi, kabla kulala. Liman lam yajid fi nafsihi qudrata ala alistiqam, liman lam yajid fi nafsihi qudratan ala alistiqam, yule ambaye hakupata katika nafsi yake uwezo kwamba atainuka katika kuinuka kabla alfajiri, kabla alfajiri. Wallahu ta'ala a'lam, Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Kwa hivyo ukijiona uwezi kuinuka, swali mapema kabla hujalala. Na hizo siku tatu ndio hizo, ukiona uwezi kuzifuatanisha, zichague siku maalum. Jumatatu kufunga ni sunna, kisha mimi nafunga siku tatu hizi zaenda na mwezi kusudia Mtume sana, lakini mimi nitafunga Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa, utapata fadhila kubwa. Hizo siku tatu ni zile siku ambazo zimesuniwa kufunga, jiwe moja kwa ndege wawili. Tupo eh? Au kafunga ndani ya zile siku ayyamul bidh, siku nyeupe 13, 14, 15 kila mwezi, tarehe hizo sunna kufunga. Au kafunga katika siku nyeusi ayyamul bidh, ayyamul sudi, siku mwezi 28, 29 na 30. Ukiandama katika 9, 20 utafunga mwezi mosi kwa siku tatu vile vile. Tayib. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, haditha tukana Abi Dharr, Mwenyezi Mungu amliradhi, Jundub bin Junada huyu, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, na tukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema, yusbihu ala kulli sulama, upambaukiwa au huwa juu ya kila kiungo, min ahadikum, cha mmoja wenu viungo vya mmoja wenu, kila kiungo chake katika mmoja wenu, kila kiungo chake au viungo vyake vyote pambaukiwa nini? Sadaqatun, kwamba kina sadaka. Fa kullu tasbihatin sadaqa, kila ukisema subhanallah ni sadaka, au usabbihu Allah, mfahamu sadaka hiyo. Wa kullu tahmidatin sadaqa, sema alhamdulillah au inna alhamdulillah au ahmadullah au nahmadullah ni sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila tahlil la ilaha illa Allah ni sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila kusema Allahu akbar ni sadaqa. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, kumamrisha mtu jema ni sadaqa. Wa nahyun anil munkari sadaqa, kukataza munkar ni sadaqa.
Wayujziu min dhalika rak'atani yarka'huma min adh-dhuha, inatosheleza zote hizo. Maanake viungo vya binadamu ni 360. Sasa kama utasema la ilaha illa Allah itabidi ulete 360, au subhanallah 360, au takbir Allahu akbar 360, au alhamdulillah 360. Kiamrisha watu mema sadaka, lakini sadaka hii sijui haitolingana bado katika kutekelezea vile viungo vyote 360. Lakini ukisali rakaa mbili za dhuha, Mtume sana anasema wayujziu min dhalika, inatosheleza kwa yote rakatani, rakaa mbili, mfahamu eh? Inatosheleza kwa yote yalotajwa. Maana ukileta kuleta haya mengine itabidi ulete kwa hesabu, kwa idadi ya viungo 360, tasbihi au tahlili au takbiri au tahmidi, upo. Lakini ukiswali raka mbili tosheleza, yarkahuma, anaswali raka mbili hizo mtu min adhuha, katika dhuha. Rawahu Muslim, hadithi ya Bukhari Muslim. Ukiswali raka mbili kama kwamba umetolea sadaka viungo vyako vyote hivyo 360. Hizo itakuwa ni haya ambayo umetekeleza anayotaka Mungu. Je, sasa wewe unachotaka kwa Mungu? Na wewe una haja, basi usitosheke na kusali raka mbili. Maana hizo raka mbili ndio hiyo yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Maana kila kiungo kinatakiwa kitoe sadaka. Kwa kupambaukiwa wewe ni salama, umeinuka unaona macho yako vile vile. Umeinuka unasikia vile, umeinuka unaweza kusema, umeinuka unaweza kwenda. Neema ziko nyingi chungu mzima. Viungo vyako vyote vimesalimika na maafa. Takoshukuru. Tolee sadaka viungo vyako kama hivi kwamba umeamka salama. Akatufundisha Mtume tufanye hivi. Lakini akasema yote mkusanya, lao mtu atasadaka mbili tu. Sadaka mbili ya dhuha. Japo khafifateni. Una haraka ukimbilia kazini, japo khafifateni raka mbili. Tayib. Hadithi ametoka na Abi Dharr huyu Jundub bin Junada radhiallahu anhu, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallam qala, amesema yusbihu bimaana sayrura wa yasihu ibqa'uha ala madluliha. Naam. Yusbihu ake inakuwa, au yusbihu anapambukiwa, ala kulli sulama, au inapambukiwa juu ya kila kiungo, min ahadikum, kutokana na viungo vya mmoja wenu, sadaqatun, sadaqa yote adhima, sadaka ilikuwa kubwa. Shukran lillahi ta'ala ala adhim minnatihi bisalamati dhalika, hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya ukubwa wa zema zake aliojalia juu ya mja wake huyu kiungo chake kimesalimika na maafa. Naam. Fa kullu tasbihatin, basi kila tasbih kusema subhanallah inapatikana sadaka kiungo kile mara moja. Mina tasbih hiyo tasbih ni yani mara moja, ismu mara bi ayi sighatin kana, tasbih ukileta kwa tamko lolote vile, usema usabbihu Allah, usema subhanallah, zote basi utakuwa umemsabihi Mwenyezi Mungu. Naam, wa kullu tahmidati sadaka, na kila tahmid moja ile mara moja ile ni sadaka. Ukaleta hamdi make dhikru alhamdi bi ayi ibaratin dallat alayhi, kwa ibara yote utakaleta hamdi itakayojulisha kwamba wewe umemhimidi Mwenyezi Mungu sadaka. Wa kullu tahlilatin, na kila tahlil usema la ilaha illa Allah, qawlu la ilaha illa Allah sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa. Bal takunu bihi wa bighairihi min salihi alaqwali wal amali, inapatikana kwa maneno yaliokuwa mazuri, kauli nzuri na vitendo vizuri, inakuwa ni sadaka. Takhfifa min Allah wa rahma, hii ni takhfifa Mwenyezi Mungu, haijahusishwa hii sadaka hii kwamba utoe mali. Umefahamu eh? La takhtassu bil mali, anasema ushira bidhalika ila anna sadaqata almuadda, kwamba sadaka inakutekelezwa shukran li salamati salama, kwa sababu ya shukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu kusalimika vifungo na maafa. La takhtasu bil mali, haisiki kwamba itolee mali, kwamba kila kiungo kitolee shilingi. Shilingi si pesa nyingi, lakini kwa kila siku sasa utoe shilingi 360, kuna siku utakwama tu. Mtu shilingi 360 kuna siku atazikosa hizi. Hizi pesa zetu za 360 hizi. Si Tunaona bwana, kuja mtu kwenye kahawa pale, mara mwambia nitolee bwana kwenye kahawa, nitolee shilingi 100 kikombe kimoja cha kahawa, au wavuta sigara, ninunulie sigara moja bwana, sigara kiasi gani? Sigara moja. Ni kama hivyo basi, sio kuona kwamba hazitomshinda mtu. Lao ingekuwa kiungo kimoja kutolewa shilingi, basi kuna siku mtu atakwama kutoa shilingi 360. Basi Mwenyezi Mungu afanya takhfifu, sema subhanallah tu basi, isiwe tabu. Hatufanye pia swali raka mbili na kusanya yote hiyo, kama 360 subhanallah subhanallah inakuwa kazi. Swali raka mbili pia hatuwezi, inakuwa kazi. Basi sijui afanye vipi binadamu. Haya, wa amru bil ma'ruf, kuamrisha jambo maurifa shar'an min wajibin au mandubin, jambo linajulikana katika sheria lilokuwa la wajibu au la sunna. Ukimwamrisha mtu kama la wajibu ni sadaka, ukimwamrisha mtu lilokuwa la sunna ni sadaka. Naam. Wa nahyi anil munkari, na kukataza watu maovu. Alafu anasema thumma la yalzamu min kauni kulli mimma dhukira sadaqatun tusawiha fi ratbati wa tafawutiha bitafawuti thamaratiha au madululiha. Anasema hailazimu kuwa kila katika hivi vitu vilivyotajwa hapa, hizi tasbihi, tahlili, takbiri, tahmidi, kwamba atiwe inalingana katika daraja. Famadululu la ilaha illa Allah, hii la ilaha illa Allah fawqa madululi nahwi subhanallah, hii iko juu zaidi kidaraja kuliko subhanallah. Falidha fudhila alayhi, imefadhilishwa kusema la ilaha illa Allah katika sadaka yalikuwa la juu kabisa kusema la ilaha illa Allah katika mambo mema, katika mambo na ilikuwa chini kabisa ni imatatu adha fi tariki, kuondosha taka njiani. Sasa kama kutajiwe mwiba, ganda la embe, sijui uchafu njiani, ukiondosha useme la ilaha illa Allah na ukuwa unaondosha ule uchafu, itakuwa umefanya jambo la juu kabisa la khairi na la chini kabisa. Kusanya mambo mawili umefanya wakati mmoja. Sijui tupo tunarudia sana mambo haya. Naam, kwa hivyo haya yaliyotajwa hapa hayalingani kidaraja haya. Kwa hivyo hii yote wayujziu inatosheleza min dhalika, ay badala ma dhukira min as-sadaqati badali ma dhukira min as-sadaqati al-mutaaddida, badali yale yaliyotajwa kutokana na sadaka hizi zilizotajwa kwa idadi nyingi, bitaadudi salama, kwa idadi ya viungo, almutasaddaqa anha, vyenye kutolewa sadaka. Raka mbili inatosha, rakatani raka huma, raka mbili ambazo mtu anaziswali, ay yafaluhuma ahadukum, anaziswali mtu hizo mtu mmoja wenu, ay min ay fi dhuha, katika wakati wa dhuha. Rawahu Muslim wa rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i fi akhirain fi akhari fi akharin fi akharain taqaddamu thamma. Pia Imam Abu Daud na Nasai wamepokea katika hizi hadithi. Kwa hivyo swala dhuha nayo na fadhila kubwa. Anasema faida, naam. Anasema faida hadithi hii 152 hajaitaja. Haya.
Wa an Aisha, hadithi kutokana na Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema
Hadithi iko na
faida hadithi hasa faida hadithi
ipo 157, 58.
Ha?
Ipo 58.
100 158. Hii ya 158 vipi? Ukurasa hadithi
Ukurasa.
158. Hii fawaidu hadithi fi anna salata duha sunnatu muakkada. Ala. Hii 53, 53 hii ya Mwanaisha, hii 52 hamna ya Abi Dharr. Sawa? Naam. Wa ana Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana hadithi tukana Mwanaisha Mwenyezi Mungu amwile radhi. Qalat, amesema kana Rasulullah sallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallam amesema, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam yusalli dhuha arba'an, akiswali sala dhuha raka nne, wayazidu ma shaa Allah, na anazidisha wakati mwingine kila alichotaka Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea Imam Muslim. Mtume sallam akiswali dhuha raka nne. Qadiyatu alla hasra li ziada, hukumu yake maana yake kwamba yazidu ma sha Allah. Kadhia yake hii kwamba hakuna namna kudhibiti, anaswali namna atakavyo, mara nyingine 6, 8, 10 inawezekana hivyo. Lakini istiqra al hadith sahiha wa dhaifa ulima annahu lam yazid ala thaman, lakini kile ambacho kilichokuja katika hadithi ilikuwa sahihi kwa udhibiti kwamba hadithi sahihi ilikuwa dhaifu, imejulikana kwamba hajazidisha zaidi ya rakaa 8, wala hajarahibisha watu kwamba hajarahibisha, hakuwa na raba kusali zaidi ya raka 12 ya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim wa rawahu Ahmad fi musnadihi rahimahumullah. Mtume sana mwenyewe alikuwa akiswali baadhi ya wakati anaswali nyingi, wakati mwingine anaswali nyingi, wakati mwingine anawacha yote kuogopa isije kafaradhishwa hii swala ya dhuha. Yote anachukua hofu isije kafaradhiwe ikawa tabu kwa umma wake sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imekwisha hapo. Faida hadithi hii anasema ndio hadithi, ndio faida aliyosema ya ndio ya 1153. Fihi ndani hadithi hii ana salata dhuha sunnatu muakkada, kwamba sala dhuha ni sunna yenye kukokotezwa, yenye kutiliwa mikazo, yenye kuhimizwa. Wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallaha arba'an wa zada ma sha Allah lahu an yazida, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali raka 4 na amezidisha zaidi ya raka 4 ile namna ambayo Mwenyezi Mungu ametaka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam azidishe. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Wa an Ummi Hani, natokana na Ummi Hani. Wa an Ummi Hani Fakhitata bint Abi Talib radhiallahu anha, hadithi inatokana na Ummu Hani yake Fakhita bint Abi Talib radhiallahu anha, mtoto wa Abi Talib, ami yake Mtume sallam, ndugu na Sayyidina Ali huyu, baba moja mama moja. Qalat, amesema dhahabtu ila Rasulillahi sallama ama al-fathi, nilimwendea Mtume Mwenyezi Mungu sallama katika mwaka wa fathi. Fawajadtu, nikamkuta yaghtasilu, anakoga. Na mwana Fatma anamkingiwiza hivi, anamzingia zingia kwa nguo, mfahamu eh? Falamma faragha min ghaslihi, alipomaliza kuoga kwake Mtume sallam, salla thamania rakaatin, aliswali rakaa 8. Wadhalika duha, na hiyo ilikuwa ni swala ya duha. Muttafaqun alayhi. Wa an Ummi Hani bin Hamza akhiri kama taqaddama kuniyat Fakhita bint Abi Talib radhiyallahu anha qalat, amesema dhahabtu ila Rasulillahi sallam ama al-fathi, Ilimwendea Mtume Mwenyezi Mungu sallam mwaka fati, ai zamana fathi Makka, katika zama za kugombolewa mji wa Makka. Wa kana fi 20 min Ramadhana sanata 8 min alhijra, ilikuwa mwezi 20 wa Ramadhani mwaka wa 8 wa Hijiria tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka, muhama kutoka Makka kwenda Madina. Wa dhahabuha ilayhi, na kutoka kwake kwenda kwa Mtume sallam huyu mwana huyu radhiallahu anha, lisualihi, kwa kupitisha kwake, na lisuali, kumuuliza Mtume sallam, tamfidhi jiwariha liman ajaratu, kupitisha jiwariha, kule kukodisha kwake. Ili neno hili jiwariha liman ajaratu, kukodisha kwake, kukodisha kwake huyu mwana kwa yule ambaye yeye amemkodisha, kukodisha tuiwache. Fawajadtu, anasema nikamkuta huyu mwana huyu hati nani Fakhita, ambaye ndio Ummu Hani. Ummu Hani kunia yake jina yake Fakhita, Fakhitatun, Fakhita mwisho kwa marbuta. Fawajadtu yaghtasilu, nikamkuta nakoga. Wa Fatimatu radhiallahu ta'ala anha, ndana sherehe tu wa Fatima huko juu kwenye matni hakuna. Hii kitabu kingine iko wa Fatima ibnatuhu, na Fatima binti yake, tasturuhu bi thawbin, anamstiria kwa nguo. Imo ndani kitabu kingine hichi, kwani sijui ipo hivyo vile vile. Huku kitabu kingine imeandikwa hivyo, wa Fatimatu bintuhu, yani ibnatu, tasturuhu bi thawbin, anamstiri mtume kwa nguo. Qala, akasema yule mwanamke, fasallamtu. Huku hakuna ndani ya hii Dalil Falihin. Fasallamtu, nikamtolea salamu. Faqala man hadhi, man hadhi, nani huyu? Qultu, nikasema mana Fatma. Anasema Ummu Hani radhiallahu anha, anasema huyu Ummu Hani bintu Abi Talib, bintu Abi Talib. Ina maana yeye na mtume watoto wa binamu huyu, huyu Ummu Hani ndio mama yake kina Sayyidina Ali na kina Aqil na Jafar, watoto wa bwana Abu Talib radhiallahu anhum. Qala, akasema marhaban bi Ummi Hani, marhaban bi Ummi Hani. Lamma faragha min ghusli, alipomaliza kuoga kwake, qama, akainuka, maki akasimama, fasalla thamani rakati, akasali rakaa 8. Msikia mambo hayo, multahifan fi thawbin wahidi, ala kwa mwenye kujitanda nguo moja tu, nguo lake moja tu kajitanda nalo, akana swali duha rakaa 8. Qalat Ummu Hani, Ummu Hani akasema wadhalika duha, na hiyo ilikuwa ni wakati wa duha. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Wa hadha mukhtasaru lafdhi ihda riwayati Muslim, na huu ndio mfupisho wa tamko la moja za riwaya za Imam Muslim. Nakwisha hapo hadithi. Anasema falamma, anasema qala marhaba, falamma faragha min ghusli qama fasalla thamani rak'atin mutawi fi thawbi wahid. Falamma sarafa, alipomaliza kusali, qultu, nikasema ya Rasulullah, hii hadithi akasema yeye Mtume Mungu, zaama ibn ummi Ali ibn Abi Talib, amedai huyu mtoto wa mamangu, naona ndugu yake kwa baba na mama, Ali ibn Abi Talib amedai huyu annahu qatala rajulan ajartuhu fulan ibn Habira ibn Hubaira au Habira, kwamba yeye qatala, amepigana na mtu ambaye mimi nimemwajiri fulani, huyo mtu wenyewe bin fulani bin Hubaira. Faqala Rasul sallama kad ajarna min man ajarti, tumemwajiri yule ambaye wewe umemwajiri. Ya Ummu Hani, e Ummu Hani. Qalat Ummu Hani, Ummu Hani akasema wadhalika duha, na hiyo wakati huo alipokwenda ilikuwa ni wakati wa duha, na Mtume ndio kasali hizo. Shahidi hadithi hii maana ni kuonyesha kwamba wakati huu ulikuwa Mtume sana akiutumia kusali sala duha, na alisali rakaa 8 siku hiyo. Walahu anha alfadh ukhra, Imam Muslim ana matamko mengine kutokana na huyo mwana.
Mwana Aisha aliyopokea hadithi hii, au huyu Ummu Hani, naam, radhiallahu anha. Hadithi mkishapo na mlango mkishapo. Fawaidul hadithi fihi ghairu ma taqaddam, kuna mambo ambayo sio yalotangulia. Anna nabii sallam lam yazid ala 8 rakat, Mtume sallam hajazidisha zaidi ya raka 8. Wadhalika fi waqti dhuha, na wakati huo aliosali swala hiyo ilikuwa ni wakati wa dhuha. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Babu tajuzu salati dhuha min irtifai shamsi ila zawaliha, mlango huu najuzu kuswali swala dhuha toka jua kuangatika likainuka likapanda kiasi cha kimo cha mkuki, kwa upeo wa macho yetu kuona kama kimo cha mkuki, na mkuki urefu wake unachukua dhiraa 7 hizi za mkono, mkono wakati na kati, si kikono kifupi wala mkono mrefu. Na kwa zama hizi wakati baada ya jua kuchomoza zipite dakika 16, hapo unaweza kuswali swala dhuha, unaweza kuswali swala ishraq, sawa eh? Naam. Min irtifai shamsi, toka kuinuka kwa jua, kuangatika kwa jua, ila zawaliha, mpaka kupinduka jua likaja hapo mchana, likipinduka swala dhuha imekwisha. Unauliza sana watu, au sio? Swala dhuha mwisho wakati gani? Maneno haya, sawa? Tokea jua kuinuka kiasi cha kupita dakika 16, au kwa upeo wako kama huna majira saa nini, jua limepanda kiasi cha kimo cha mkuki. Mkuki ujue urefu wake ni dhiraa 7, mkono wa kati na kati. Ushaona jua ndio upeo wa macho yetu pale, lakini zaidi ya maili milioni ishakwenda pengine. Wal afdalu, na ilikuwa bora, na mwisho wake jua likipinduka, likipinduka jua huku, kivuli kikaja upande huu, ishatoka katika sala duha, imeingia sala ya dhuhuri. Naam, naam. Wal afdalu, na ilikuwa bora zaidi, an tusallia au an tusalla, ni kusaliwa hii swala duha inda ishtidadi alharri, jua likiwa kali pale. Kama sasa hivi kaskazi ikifika saa 3 jua lishakuwa kali. Saa 3 sasa hivi, saa 1:30 ngora ingilia jua kali pale. Wachina mbali saa 3. Jua saa 1:30 tu pale. Wartifai duha, na kuinuka ule wakati wa duha. Ndio robo nahari inakuwa hiyo. An Zaid ibn Arqam radhiallahu anhu, natokana Zaid ibn Arqam, Mwenyezi Mungu amradhi. Anasema raa qauman, aliwaona watu yusalluna min adhuha, wanasali swala dhuha. Faqala, akasema ma ama laqad alimu anna salata fi ghairi hadhihi saa afdalu. Anasema ama laqad alimu, wallahi hakika wamejua hawa, anna salata fi ghairi hadhihi saa, kwamba swala hii inajulikana hii swala dhuha, manake hii swala hii iliyokuja kwa alif na lam as-sala ay al-mahuda, ambayo yenye kujulikana, wa ya salatu duha ni swala duha, ina maana yake hii ali hapa anna salata hii swala fi ghairi hadhihi saa, katika wakati huu afdal ni bora. Wao wamesali mapema jamaa, fi ghairi hadhihi saa, kuliko saa hii, afdalu ni bora. Thumma qala ala sabili istinafi albayani au linahwi au nahwi, kisha akataja akaanzisha maneno kuleta upya kwa njia ya kubainisha au kutoa mfano tu, akasema inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema salatul awabina, sala ya awabina, maana yake ndio sala dhuha, tarmadul fisalu, rawahu Muslim. Tarmadul fisalu bifathi tai wal mimi, mim te ina fatha na mim pia ina fatha. Naam, wa bidhadi almujama, na dhadi yenye nukta, yani shiddat alhari, hina tarmadul fisalu, wakati wa jua kali. Walfisalu jamu fasil, wa huwa saghiru min auladi libli, naye ni mtoto mdogo ule katika watoto wa ngamia. Yani mtoto wa ngamia anaachana na mamake, anaachana na mamake wakati ule mama anakwenda machungani, yeye hawezi kule kumfuata. Anasema sumia liannahu yafsilu an ummi, anapambanuka na mamake, labda anaacha kunyonya, anakuwa anyonyi tena. Tayib, kwa hivyo swala ya dhuha inaswaliwa katika wakati kidogo jua limekuwa kali. Nimeitwa salatul awabin. Sala al-awabin manake arrajain, wanakurejea min alghafla, na kughafilika ila alhudhuri, katika kuja katika hudhur, wa min adhambi, na katika dhambi, ila tauba, katika tauba. Wakati huu wa swala dhuha watu wengi wanaghafilika, watu wako makazini, watu wengine wanakuwa wanapumbaa, Watu wengine wanajilalia tu, watu wengine wako na mashughuli yao, ulimwengu unawapeleka mchaka mchaka. Wakati huu tabu kumpata mtu kasimama na swali swala hizi. Sasa akiingia mtu katika kundi hili akawa na swali wakati huu anaingia katika kundi la awabin, wale wenye kurudi kwa Mungu, wenye kurudi na madhambi yao au wenye kurudi na kutoka kwenye kughafilika, kwa maana hizo mbili ikaitwa salatul awabin. Hapo ndio mwisho wa mlango na mwisho hadithi. Mbele yetu kuna mlango babul hathi ala salati tahiyati almasjidi rak'ataini wa karahati julusi ila akhiri ma qala almusannif rahimahullah. Naam, faida hadithi hii fi sema ndio haya hayo, hamna mkumisha imo mlango mwingine tumesoma, sio? Anasema faida hadithi hii fi anna salata duha, kwamba swala duha hiya inda ishtidadi alharri baada alishraqi, ni baada ya jua kuwa joto limekuwa kali, baada ya ishraqi, baada ya jua kuchomoza. Wa fihi, na ndani hadithi hii anna man sallaha wa dawama alaiha fi hadha alwaqti, kwamba mwenye kuiswali swala duha na akadumu juu ya kuiswali swala duha katika wakati kama huu, kutiba inda Allahi taala min alawabina, ameandikwa mbele Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba ni katika watu wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu, ni watu wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu taala aalam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Hapo ndo mwisho wa mlango na sisi tutakomea hapo. Wallahu wa rasuluhu aalam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wa ila hadrati nabi.